Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wati wa dalala ala alkhair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa yetu ya nikahi baada ya kusoma maana ya nikahi, kisha tukaja tukaelezea na ahkami za nikahi na nguzo za nikahi. Anasema mwandishi rahimahullah ta'ala, wadhifatu mutawalli uqudi al-ankiha, kazi ya wale wenye kutawalia kuozesha, wale ambayo wanasimamia kuozesha, kufunga akdi za ndoa, kazi yao ni nini? Au wanatakiwa afanye kazi gani? Kwanza kabisa tuwajue ni nani. Anasema chini hapa, wa huwa as-sultan, kwanza ni falme au raisi au naibu au naibu wake. Mimman yatawalla uqudul ankiha, yule mwenye kutawalia kuozesha, niyabatan anil hakim, kuwa ni naib wa hakim, au ikhtira min qibali ahli shauk wa illa ahli alhilli wal aqd, au amechaguliwa na watu baraza maalumu au watu wazima wa pahala pale. Fayushtaratu an yakuna, basi inasharatizwa huyo ambaye anatawalia kuozesha awe dhakaran, kwanza awe ni mwanamme, hurran, awe ni muungwana si mtumwa, adlan, awe ni adl, asiwe fasik. Adl ni mtu ambaye hafanyi madhambi madogo akaendelea nayo, au hakufanya madhambi makubwa na mema yake yamezidi maovu yake, huyo ndio adl. Kinyume chake ni fasik. Faqihan bibabi nikah, ni mwenye kutambua milango ya nikah. Huu mlango wa nikahi, kama mfano akiwa anajua kitabu hichi na baadhi ya masala ya ziada mawili matatu, basi huyo anafaa kuwa ni msimamizi wa kuozesha. Wayanbaghi, na inatakiwa vile vile ikhtibaru ilmihi wa siratihi, kumfanyia mtihani ujuzi wake na mwenendo wake, kabla tauliyati, kabla ya kutawalishwa. Wala yasihu, wala haitoswihi taaliqu tauliyatihi, kutundika kule kumtawalisha, kwa ikiwa atatokea hivi basi tunampa nafasi hii, hapana. Wayasihu taqituha, lakini yafaa kuwekea muda kuwa unatawalishwa kazi hii kwa muda ya mwaka, limuddatin muayyana, kwa muda uliokuwa unajulikanwa. Hapa kuna masala mengine ambayo tunaona wengi ambao wanaozesha au wanasimamia zile akdi za nikahi wanakuwa ima wanapokea au wanataka wapewe kitu, malipo. Anasema wala yajuzu lilmutawalli, wala haifai kwa yule mwenye kutawalia mambo haya, an yaqbala alhadaya, akakubali zawadi, illa bishartain, ila kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, an la yashtarita alayhim, asiwawekee sharti kwa mimi nitakuja kuozesha lakini nipe kiasi fulani, la. Illa idha kana fi ityanihi kulfa, ile ikiwa kwa kule kuja kwake pahala anapotokea mpaka kufika pale kuna gharama ya usafiri, bi an ata min ba'idin mathala, ikiwa anakuja kutoka mbali, basi anaweza kuambia mimi bwana gharama yangu ni kiasi fulani kutoka pahala fulani mpaka pahala fulani. Sharti ya pili, an la ya'taqida wujubuha alaihim, wala sitakidi kuwa ni wajibu amlipe. Lakini yafaa kuchukua kwa namna gani? Wameeleza maulama kuwa yafaa kuchukua kwa sharti ya kufanya jaala au ijara ya kumkodi. Kwa hiyo unamkodi yule mtu aje kuozesha, kwa hiyo unamlipa kwa ni kodi yake, au unampa kazi fulani kwa sharti kuwa utampa kiasi fulani, na kwa ni jaala, hamna neno. Anasema yanbaghi limutawalli uqudi al-ankiha, inatakiwa kwa yule mwenye kutawalia kuozesha, idha tuliba minhu an yubashira aqda nikah, atakapotakiwa kuozesha, sawaun kana huwa alwali, hukumu ni moja, ikiwa huyo anayeozesha ni wali mwenyewe ni wali, au kana safiran mahdhan, au akawa ni safir. Safir maana yake balozi, maana yake anawakilisha. An yasala, aulize, qabla mubasharati alaqdi, kabla kuvaana na ile aqdi yenyewe, an umurin, aulize mambo. Minha, miongoni mwa hayo mambo, an yasala an zawja, aulize kuhusu huyu mke anataka kuolewa huyu, hal hiya bikrun am thayyib, je ni bikra au ni thayyib.
Sasa bikra ni nani na thayib ni nani? Anasema falbikru hiya allati lam tazul bakaratuha, bikra ni yule ambaye haikutoka bikra yake, biwat'in, kwa kuundama au kwa kufanya tendo la ndoa. Bi an lam tazul aslan, haikutoka kabisa, ambaye huyu kwa istilahi nyingine anaitwa adhra. Au zalat bighairi watin, au imetoka lakini sio kwa kufanya tendo la ndoa. Kasaqtatin, ima kwa kuanguka, wa hiddati haidhin, na ukali wa haidhi vile vile. Huyu ndo nani? Huyu ni bikra. Wathayibu, na thayib ambaye tunamuita kwa Kiswahili mwana mkuu, hiya man zalat bakaratuha, ni yule ambaye imetoka bikra yake, biwat'in, ima kwa kuingiliwa, sawaun halalan, hukmu ni moja, kwa kuingiliwa huko ikawa ni halali, mfano kwa kuolewa, au haraman, ikawa kwa kuzini, au wat'a shubhatin, au ikawa ni wat'u shubha. Wat'u shubha ziko namna tatu ameeleza maulama. Kuna shubhat fa'il, na kuna shubhat mahal, na kuna shubhat tariq. Shubhat fa'il ni mtu akadhania kamwona mwanamke ajnabia, akadhania kwa ni mkewe, akafanya naye tendo la ndoa. Hii ni shubha. Na shubhat mahal ni kuwa watu wawili wanashirikiana katika kumiliki mtumwa, mmoja katika wao akafanya naye tendo la ndoa. Hii inaitwa shubha vile vile, shubhat mahal. Na shubhat tariq ni kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambayo hukutimiza zile sharti za akdi ya nikahi. Mfano umeoa bila wali, kwa kuwepo mashahidi peke yake. Kwa baadhi ya ulama wamejuzisha, kwa kule kujuzisha hao maulama kuna kuwa kule kumwingilia kwako mwanamke yule inakuwa ni shubha. Mfahamiana eh? Kwa hiyo hapa haya ndo masala ambayo kwanza ya kwanza, kitu cha kwanza cha kuuliza kwa huyu bwana ambaye atasimamia au atakayekuwa anaozesha. Kwa hiyo hapa hawa wanaozesha sisi tumewataja kwa jumla, lakini katika mambo ya kujua kuwa wanaokuja msikitini wakaozesha tufahamu kuna wale ambao wanakuja kazi yao ni kusoma khutba na kuelekeza, na wengi ndio hao ambao wao wanaelekeza tu kwa bwana wali, sema kwa fulani bin fulani, nimekuozesha mtoto wangu fulani, binti yangu fulani kwa mahari kadha. Kwa hiyo yule anaelekeza, yule haozeshi, yule anaelekeza tu, anasoma khutba na kuelekeza namna ya kuozesha. Anayeozesha hasa ni nani? Ni wali. Wali ndo ambaye anaozesha. Lakini hapa ambaye tunamkusudia hasa yule anayeozesha ni yule aliyeteuliwa hasa aozeshe niaba ya kadhi au niaba ya hakim pale ambapo itabidi sasa aozeshe yeye. Kwa hiyo hapa anapokuwa yeye ni mwelekezaji atauliza haya mambo yote ili kuhakikisha ndoa hii iwe imeswihi kwa masharti yake yote. Tunaishia hapa darasa yetu. Allahumma la tamna'na anil ilmi mani'in wa la taqta'na anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.